Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai, anayeletwa kwenu na Simulizi Club, ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murwa. Hapa tunakuletea simu namba 30. Na hii ni sehemu ya pili. Abyas Mzigua ameita kigugumizi kikuu. Tuendelee. Breki ya mwisho ikawa ni nje ya kituo. Akashuka na kumlipa dereva pikipiki aliyokuwa amekodi. Baada ya kurejesha pesa iliyosalia mfukoni, alitoa simu yake na kuibofya pembeni kuiwasha ili kutazama saa. Kigiza kilikaribia kuingia. Tayari ilitimu saa 12:30. Akajiweka sawa na kuzisomba hatua zake kulifuata lango la kituo. Kuanzia konstebo wa kwanza mpaka yule aliyokuwa katika korido ya mlango wa ofisi yake, wote walimpiga saluti kama ishara ya heshima kutokana na wadhifa wake. Alipita ofisi yake kama haijui, moja kwa moja kwenye mlango ambao kwa nje uliandikwa maneno ya Kiingereza Inspector of Police, kwenye mabano ANSP. Kabla ya kubisha hodi, mboni zake zikapokwa umiliki na kitu kilichokuwa pembeni ya mlango wa ofisi hiyo. Na hakikuwa kitu bali mtu. Mtu alikuwa ameketi chini sakafuni pembezoni mwa mlango wa inspekta, cheo cha juu kuzidi kile cha ukoplo. Hii haipo ndani ya utaratibu kabisa. Fikra zilipepea kichwani mwa Koplo Kaisari. Akatamani amuinue mtu huyo kumtoa eneo lile. Ndivyo alivyo, anapenda mambo yatembee kwa utaratibu sahihi. Ajabu, kwa dakika mbili ambazo Kaisari alikuwa akimtazama jamaa huyo, mwenyewe wala hakuwa na habari naye. Alionekana mtu mwenye msongamano wa vitu vingi kichwani. Kaisari akagonga mlango. Ingia Koplo. Ruhusa ilitoka ndani. Akafungua huku macho yake yakiwa hayajaridhika kumtazama yule mtu aliyekuwa pale nje. Hata alivyofika ndani, akatoa salamu za heshima upesi na kusimama pale pale mlangoni ili amuulize mkubwa wake ikiwa anafahamu lolote kuhusu mtu aliyekuwa nje ya ofisi. Karibu Koplo, kuna baba ameketi chini hapo, mwambie naye aingie. Inspekta aliamrisha. Ndipo pia Kaisari aliporidhika moyoni kuwa kumbe uwepo wa mwanaume huyo tayari unajulikana. Zoezi la kuuliza likafia hapo. Mzee, unatakiwa ndani, Kaisari alimzungumzisha. Yule mtu bila kumtazama Kaisari wala kuitikia lolote aliinuka, akajipangusa makalio yake na kuanza kuuelekea mlango. Kaisari akajiweka tenge na kumpisha, akaufunga na kupiga hatua mpaka mbele ya meza ya inspekta. Viti vilikuwa viwili tu ndani humo na vyote vilikaliwa. Yeye ikabidi asimame. Koplo, unamwona huyu mzee? Inspekta aliuliza huku akimtazama Koplo na kidole cha shahada cha mkono wake wa kulia kumwelekezea yule mwanaume. Ndio mkuu, nimemwona. Koplo alitikia kwa ukakamavu na utii. Ana matatizo makubwa sana na ya ajabu, inspekta alizungumza. Koplo hakuongea kitu kwa lengo la kuendelea kusikiliza. Inspekta aliendelea. Hapo alipo hajui yeye ni nani. Koplo Kaisari akazungusha macho yake kumwangalia yule mtu aliyekuwa amepewa maelezo yake. Macho yao yakakwana na kujikuta wakitazamana. Amefikishwa hapa? Hapana mkuu, najijua nani, najua kila kitu, ni kumbukumbu chache tu zimefutika. Yule mwanaume akaingilia maongezi. Sasa hilo ndio nimekukataza tangu umefika hapa. Nataka uwe kimya na mtaratibu. Tuko hapa kukusaidia. Ukileta huo ukaidi wako unaoendeleza tutakutoa humu na manundu. Inspekta alimkaripia. Jamaa akanywea, kisha akamgeuka Kaisari na kuendelea. Umesikia Koplo? Huyu jamaa anadai amepokonywa pesa zake na hajui ameporwa vipi. Kaisari akaweka umakini zaidi kusikiliza.
Bado hakutia neno. Ni vile tu ni mtu wa dini sana, umeshika dini yako vizuri. Laiti ungekuwa ni mtumizi wa vilevi, lazima ungemjua tu huyu mzee. Inspekta aliongea kabla ya kuweka nukta hafifu na ya kuvuta hewa nyepesi kisha kuendelea. Huyu ni PDG Mukono, wanamuita hivyo waimbaji wa Kikongo. Kaisari akapindisha macho yake kumtazama mtu aliyekuwa akitambulishwa kuwa ni PDG, jina linalotumika sana kwa watu wenye hela. Mwonekano wake haukumsadifu hata kidogo. Hilo jina nimewahi kulisikia inspekta, japo yeye mwenyewe leo ndo kwanza namuona. Kaisari alijibu huku akimtazama mkubwa wake, halafu akamtazama tena yule mzungumzaji. Vizuri, ndo huyo sasa. Kesi yake ni ya ajabu, amefanyiwa wizi wa milioni 30. Inspekta aliongea kisha akachukua moja ya mafaili yaliyokuwa mezani mwake na kulifunua. Faili lake halijawekwa hata jina, ingawa maelezo kadhaa yamekusanywa, unaweza pia ukayapitia. Nahitaji umuoji na wewe ofisini kwako. Mimi natakiwa kufika makao makuu jioni hii, kuna kikao na kamishna wa polisi. Kama atatoa maelekezo yote, basi uta... Kabla hajamaliza alichokuwa kikizungumza, sauti ya nne ikaibuka ndani mule. Haikuwa sauti ya mtu, ni sauti ya simu ikiita. Kaisari akajipapasa haraka haraka, akaizima ikiwa humo mfukoni. Mkuu akaendelea alipokomea awali. Kama kuna maelezo yote utajazia. Kisha akalikabidhi lile faili kwa Kaisari ambaye alilipokea kwa kunyenyekea. Koplo, nimekukabidhi kesi hii kwa kuwa nimekuamini na unajua. Wakaagana hivyo. Alifungua mlango wa ofisi yake na kuwasha swichi ya taa iliyokuwa pembeni, kisha akaufunga. Mkono wa kulia ukiwa ameshika faili, nyuma yake akija mtu mwenye kuhusika na kesi iliyomo ndani ya faili hilo. Wakaenda moja kwa moja kwenye meza na kuketi. Unaitwa nani mzee? Kaisari aliuliza huku macho yake akianza kupitia lile faili. Naitwa Hemedi Kambisafi. Wengi wamezoea kuniita Mr. Kambi. Kaisari alimsikiliza huku akiendelea kulitazama faili. Akamuuliza swali lingine, macho yake akiwa bado yanalitazama faili lile. Hili jina la PDG Mukono ni la nani? Yule mzee akujibu. Pengine hakulipenda swali ama jina au vyote kwa pamoja. Halafu bado unakataa kuwa umelisahau jina lako? Kaisari akamzodoa na kuendelea. Maelezo yako yanaonyesha kuwa uliingia chooni na ulivyotoka ukajikuta umeibiwa. Ndio? Yule mzee aliitikia. Chooni uliingia na nani? Kaisari aliuliza. Sikuingia na mtu. Pale baa ulifika na nani? Pia sikwenda na mtu. Kwa hiyo ulifika tu na kwenda chooni? Hapana, nilikunywa bia mbili. Ukiwa peke yako? Ndio afande. Halafu ndio baadaye kuna mtu akaniita chooni. Nani? Simjui nani. Sasa ulimfuata vipi mtu usiyemjua? Alikuwa mwanamke afande. Kwa hiyo uliitwa kwenye vyoo vya kike na ukaenda? Hapana. Unakataa au unabisha? Na Bwana Kambi akasita. Machaguzi yote mawili ya majibu aliyopewa hayakuwa sahihi. Umeitwa na mwanamke, maana yake ulikuwa ndani ya vyoo vya kike, si ndio? Alikuwa kwenye vyoo vya kiume afande, Bwana Kambi alieleza. Kaisari akatulia kidogo kutafakari huku macho yake yakimtazama yule mzee. Alishamaliza kulipitia lile faili. Hapo baa, wewe unakwenda mara kwa mara? Ndiyo. Ni siku gani ulifika kwa mara ya mwisho? Sikumbuki, ila ni zaidi ya wiki imepita. Unamfahamu mwanamke ambaye alikuita? Hapana. Hapana kivipi? Kaisari alihoji. Wakati ananipigia sikumuona, na alivyoingia chooni sikumbuki ni nini kilitokea mule ndani. Alikupigia? Ndio afande. Simu yako iko wapi? Sijui, sikumbuki ilipo wala aliyechukua afande. Kwa hiyo nataka kunieleza kuwa kumbukumbu zako za wakati upo chooni ndo zimefutika? Ndiyo. Kaisari akashusha pumzi ndefu. Mkono wa kuume ukaja kwenye taya na dakika mbili za ukimya na ubumbuazi. Hakika ilikuwa ni kesi ya maajabu. So, baada ya kutoka ndio ukakuta kuwa pesa zako zilizopo benki zimeibiwa. Mikataba yako yote ya kazi imebatilishwa. Ndivyo? Mzee akatikisa kichwa kuitikia. Ilichukua muda gani huo chooni? Au nalo hujui? Pia sijui, ila yule mzee akawa kama mwenye kutafakari. Ila nini? Kaisari akahoji kwa shauku. Niliingia mkononi na kinywaji, lakini nakumbuka nilitoka na glasi ikiwa tupu. Hayo maelezo hayakuwepo kwenye faili. Kaisari akachukua kalamu na kuyaongeza. Umeoa? Mhojiwa akaitikia. Mke anafahamu? Hapana. Hapa akakataa. Namba yake unao kichwani? Kaisari akahoji. Unataka ufanye nini afande? Nataka nimuelezee kuwa mumewe kapoteza kila kitu mnachomiliki kwa sababu ya kumfuata mwanamke chooni alipokuwa baa. Au unasemaje? Lakini afande, Mr. Kambi ama PDG Mukono akijikuta akiwa ndani ya kigugumizi kikuu.
Hii ni sehemu ya pili ya simu namba 30. Tukutane katika sehemu ya tatu hapa pa Simulizi Club.